Na unajua tafiti ni kutafuta, sawa?
Ndio.
Sasa wewe unafanya biashara gani?
Mi nafanya biashara ndogo ndogo tu za kuuza nyanya nyanya hivi genge tuseme tu.
Haya, lakini kuna mwingine anauza nanasi, kuna mwingine anauza mahindi, kuna mwingine anauza nguo, kuna mwingine anauza magari, kuna mwingine anauza mafuta.
Eh, ndio, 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 ndio,
Sasa hizo ni njia za kutafuta, sawa?
mm,
Mimi tafiti yangu
ndio,
au njia yangu ya kutafuta sababu zinompelekea mtu au kitu kureact au kuonesha mstari kwenye kipimo, sawa,
ndio, ndio,
nikashauri anayetaka ushauri, maana sio kila mtu anaweza akautaka ushauri au akakubali ushauri.
ndio,
Ukiwa ndani ya siku zako, usipende kupima vipimo vya HIV.
mm, mm,
Unaona, hata mafua, typhoid,
mm,
usipende kupima vipimo hivi vya HIV. Sasa kuna mtu anaweza akaufuata ushauri na kuna mtu anaweza akauacha ushauri, inategemea na mtazamo.
ndio,
Ndio maana kwa kuanzia kupa mtu analima nanasi, anauza nanasi, kuna mtu anauza mahindi, kuna mtu anaamua kulima tumbaku, mwingine kila mtu Mungu kampa uwezo wake.
ndio, uwezo wake.
Kuna mwingine anauza nyanya, mwingine anauza vitunguu, yani ndio alichokiona kinamsaidia katika kuondokana na changamoto iliyokuwepo, kwa sababu watoto huwa ni ngumu kutulia, maana akili yake inamtuma hapo yuko vizuri kweli kweli, kumbe anatuvuruga.
Ndio,
Mwache tu atulie. Sasa huyu baba yake yuko wapi kwanza?
ipo Kigoma.
Ah, huyu ndio yule mheshimiwa yuko Kigoma.
Eh,
Anakuja lini kumwona mwanae? Hao ndio
sijajua kabisa.
na mnachukia vibaya mpaka mtoto anapewa message, bwana utajijua, mimi ndo baba ndo mama, singomaza sio?
Ah, babake anamhudumia.
Bora hivyo.
Eh,
Kama anamhudumia inakuwa vizuri. Sasa nikumbushe jambo moja ambalo nilisema nitakuuliza maswali mawili au moja. Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
7.
7.
Eh,
Haya, leo tokea utumie dawa yetu mpaka leo ni siku ya ngapi?
14.
14. Okay. Sasa tafiti yangu mimi TR-MSIGWA, nilichokiona mimi kwenye HIV, na ukitizama hata vile vipimo vya hali ya juu ambavyo wanatumia, hata hii viral load machine imeandikwa copy, sawa?
Ndio,
Yaani damu inakuwa imekopi mwenendo ambao sio mwenendo sahihi. Sasa ili mtu apone, sawa, kwa sababu Afrika huwezi ukatengeneza kipimo chako kikakubalika, haiwezekani, kwa sababu watakushangaa na watakushambulia sana.
ndio, ndio,
Ila wao watafurahi kuletewa kipimo kutoka sehemu nyingine na maelezo kutoka sehemu nyingine. Sasa tulichokifanya ndio maana tukatengeneza 4A5. Utafiti wangu unaonesha ili kuifanya damu kuwa salama ni kuondoa ule mzigo uliokuwa ndani ya damu, ambao mashine ya viral load ina utathmini ule mzigo na kusema uko idadi kadhaa.
Ndiyo.
Sasa ikifikia sehemu inakuwa zero, kwa maana hauonekani.
Ndiyo.
Acha hizi lugha za ujanja ujanja, wewe umejificha kwenye mifupa, sijui kwenye ubongo, achana na hizo lugha.
Ndiyo.
Chukua ile lugha kuwa mwili wako umezalisha askari wanaokuja kupambana na kilichoingia. Wale askari wanabaki pale, sawa, kama kumbukumbu, hawawezi kurudi kwa sababu walikuja, yani mwili kwa sayansi yao ambayo mimi siamini, mwili unaleta na unaacha kama kopi.
Ndiyo.
Kwa mfano, umejikata afu ukaenda kwa daktari, daktari akakushona na akakupa dawa pakakauka, pale panabaki alama, kovu, kama tulichoma ndui zamani, inabaki alama kuashiria kama mtu huyu aliwahi kujikata.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa mfano mimi zamani wakati sina hela ya kukata ndevu nilijikata na wembe hapo, unaona, kwa sababu kuna kovu ambayo nilijiona na wembe nikajikata. Sasa hili kovu linaashiria kuwa niliwahi kujikata. Sasa wanasayansi baadhi ambao mtazamo wao na mimi hatuendani, wanasema ile kopi haifutiki, inabaki katika maisha yako yote.
Ndiyo.
Mimi nikasema hapana, ni lazima tuisafishe damu ili ile kopi iwe haipo.
Ndiyo.
Na ndio hichi kinachoonekana. Tizama kipimo chako cha leo na tizama kipimo chako cha kilipopita. Umeweka mbali sana hicho picha.
Kwa mbali kidogo.
Na simu yako inakiza, huwezi kuongeza mwanga. Unaona, ukitizama huu mstari unaona uko kwa mbali, sawa, uko nusu na nusu.
Ndiyo.
Sasa nikitizama hapa, unaona umeanza ubazi mmoja na umekatika ubazi mmoja. Sasa kipimo hichi ambacho tumepima leo ni dakika 12. Hebu tizama mstari huo, inuka utizame, uchukue hichi kipimo utizame.
Imefifia. Inaonekana kwa mbali.
Uko sawa na huo wa hichi kipimo cha hii simu yako,
Hapana. Uko tofauti.
uko tofauti.
Huu umekoza koza japo umekatika, lakini huu umefifia sana.
Upi unaotizama wewe? Maana kuna mistari miwili kutoka kwenye damu kwenye T
Natazama huu hapa. Wati.
wa T. Sasa ukitizama hichi kipimo hichi, unaona Unaona, ukitazama hata kwenye kamera hapa ni uchukue, ni tofauti.
Huu upo kwa mbali sana.
Sasa unapoendelea kuiflash damu, kuisafisha damu, maana yake dawa iliyokuwa ndani ya kipimo haitupi taarifa kama mtu huyu ana maambukizi. Nafikiri umenielewa. Kwa mimi, kwa uzoefu wangu, hii naita negative ya kwanza. Hutakiwi kuitwa positive mpaka ichukue miezi 3, mpaka unapoweka damu kwa sekondi 5 mpaka dakika 1 ule mstari ujitokeze, either weak au medium au strong. Sasa hadi dakika 14 ambao ndio unatakiwa utoe maamuzi ya kipimo, mstari haujadhihirika. Maana yake tungekuwa sasa na kipato, tungeangalia viral load, na viral load tungeanza kupima kiwango cha wingi wa damu, una lita ngapi za damu, alafu ndo tukaangalia kila lita ina virusi kiasi gani, alafu ndo tukaangalia ini, tukaangalia figo, tukaangalia saratani ya kizazi, tukaangalia kila kitu. Mimi naweza nikasimama nikatetea huyu mtu sio positive,
Na hiyo
kwa sababu hadi dakika 15 aliotengeneza kipimo akasema ikifika dakika 15 mstari haujadhihirika, huyo mtu sio positive. Hapa tuna dakika 15 kamili mstari haujadhihirika. Kwa hiyo nimekutibu kwa muda wa 2 au wiki 2. Kwa hiyo nitakupa wiki 2 ziendelea kutumia dawa, alafu baada ya dozi tutahakikisha. Sasa ushauri wangu, hii unaiona inakuwa kama vile inataka kutengeneza mstari, hizi ni chemical. Na chemical dawa yake nzuri ni limao na karoti.
karoti naitumia vipi?
Unasaga juice. Kuna haya mablender siku hizi yanakamua, ukipata kile cha namna ile nzuri sana, angalau unapata glasi moja ya karoti. Na kila kwenye 4A5 unachukua kijiko cha limao unaweka. Kwa mfano asubuhi unaweka kimoja, mchana unaweka viwili, usiku unaweka vitatu. Wakipima kipimo cha HIV kitakuwa pure kabisa, hata mstari utaonekana.
Sasa maana mimi nilikuwa nakosea hiyo limao. Sasa nilikuwa naweka kijiko kimoja kimoja kila muda. Kwa asubuhi kimoja, mchana viwili.
Kimoja asubuhi, mchana viwili, usiku vitatu. Ukifanya hivi utapata negative pure sana. Haya, rudi kiwango sasa ukapumzike.
Asante. Hii hapo inanilishia kwa wiki 2, sijui kama itatoboa.
Hapa si unapajua?
Napajua sitaki kurudi. Acha niende nayo.